Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe urafiki ushaishaga. Hivi ni kitu gani ambacho kimekufanya leo unakuja nyumbani kwangu? Unanitafuta nini wewe mimi Tamimu?
Kiko, wewe mimi ni ndugu yangu. Nakuomba Kiko, kama kuna kosa unahisi nimelifanya, naomba unisamehe ndugu yangu.
Hicho ambacho nakifikiria wewe kamwe haitawezekana Tamimu. Ushanifahamu eh? Ninachokuomba, ninaomba uondoke haraka sana nyumbani kwangu Tamimu. Tafadhali naomba uondoke Tamimu.
Siwezi kuondoka mpaka nipate suluhisho kabisa kutoka kwako. Mimi nahitaji urafiki wangu baina yangu mimi na wewe uendelee. Kiko, naomba suluhisho. Naomba uniambie basi japo kidogo. Ni nini nimekukosea?
Akikuhusu. Ujue usijue, ninachotaka mimi niko hivi. Sihitaji kuendelea kuwa urafiki na wewe. Ninachokuomba, ninaomba unyanyue miguu yako na uondoke. Usinitafute ubaya Tamimu. Tamimu tafadhali naomba uondoke. Unachokitafuta wewe ni ubaya na si kitu kingine. Nyumbani kwangu mimi utakunitafuta, si ndio manake? Nitakuishia kelele za wizi. Naomba uondoke Tamimu. Tamimu, ninaomba uondoke nyumbani hapa.
Kiko, naomba unielewe. Kama kweli nimekukosea, it's okay. Mimi naondoka.
Ondoka bwana.
Sawa.
Sioni mbele naona kiza, nuru imepotea, mbona kama naona vita, amani imepotea, matatizo yamekuwa upande wangu, kila siku yanaferi mambo yangu, shagombana marafiki ndugu zangu, wapi tegemea? Subira ilisubiri, ila chozi la tiririka, mawazo yashika kiri, au nyota ndo imefifia. Chozi la kifo, chozi la kifo, chozi la kifo, moyoni simanzi. Chozi la kifo, chozi la kifo, chozi la kifo, moyoni simanzi. Chozi la kifo, chozi la kifo, chozi la kifo, moyoni simanzi.
Seno was papi.
Mama, za asubuhi.
Umeamkaje?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Naelekea kidogo sokoni mara moja.
Sonjera,
Mama,
hebu njoo kwanza tuongee kidogo. Hivi wewe huna uchungu na mdogo wako
mdogo wangu,
marehemu?
uchungu ninao mama.
Sasa kwa nini kila tunalolifanya sisi we huonekani kutuunga mkono?
Ili hapa nimeshindwa kuunga mkono kwa sababu haya maisha ambayo tunaendekeza si sahihi mama wangu. Chuki ni dhambi, na dhambi ikitunga mimba mwisho na dhambi mauti mama wangu. Sioni sababu mimi kumchukia shemeji yangu na kumpa malalamiko yote kwamba yeye ndo alohusika na kifo cha dada yangu. Sio kweli mama wangu.
Kwa hiyo wewe unaridhika kwamba tuliache, si ndivyo? Ninachokifanya mimi ni upuzi mtupu kwako wewe, siti?
Mama, kumchukia mwenzako bila sababu ni sawa ni kumkera Mola wako mamangu.
Mume wangu, kiukweli sijapenda kabisa kwa hiki ulichokifanya. Ni kosa gani kubwa ambalo Tamimu amekufanyia hadi inafikia hatua unakuja kumtimua kama mdudu? Kiukweli sijapenda. Na kama kuna kosa amelifanya, kwa nini msikae chini mkayamaliza?
Umemaliza?
Bado sijamaliza. Mimi ninachokuomba mume wangu, naomba unyanyue mguu wako hapa na urudi kwa Tamimu na kwenda kumwomba msamaha.
Sikiliza wewe mwanamke, nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kuzungumza upuuzi ambao unazungumza mbele yangu mimi. Mimi ni mumeo, naomba ulitambue hilo. Unapozungumza na mimi, naomba uzungumze kwa heshima na taadhima.
Sio upuuzi mume wangu. Mimi ninachokijua kwamba wewe na Tamimu hamkuanza leo wala jana, kabla mimi sijawa mke wako. Lakini nashangaa leo hii unakuja kuchukua maamuzi magumu ambayo sielewi chanzo wala yani ubaya wake ni upi.
Hayo mambo ya kishirikina ambayo mnaendekeza si sahihi mamangu. Naona kama mnapotea. Tumwamini Mungu, yule dadangu tayari ashafariki. Na ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu mamangu.
Kweli naamini mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani wewe na baba yako hamkupishana hata chembe hivi hivi, hamkupishana. Na alikuwa hivi hivi, hana cha kumuunga mkono mwenzie. Ukisema useme hili, yeye anaenda hivi, ukifanya hiki yeye kwake kibaya. Yaani wewe umemchukua kwa mkono. Sijui utakuwa mtu wa aina gani.
Mama, naomba nisamehe. Ila namwamini Mungu wangu kwa sababu yeye ndiye aliniumba mimi mwanadamu na sio mnyama. Kwa hiyo inabidi niwe na roho ya kibinadamu.
Kwa hiyo ushaona sisi tunafanya ujinga, si ndio?
Simaanishi kwamba siwapendi au simaanishi kwamba siko pamoja na nyinyi. Ila sisi sote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naamini ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu mamangu. Ila hiyo hali ambayo naiendekeza na kuamini ushirikina, mamangu naona kama unapotea. Huko ni kupotea mamangu. Mimi naomba unisamehe. Ila mamangu naona kabisa unapotea.
Kwa hiyo we Sonjera, yaani mi bado naongea na wewe, wewe unanyanyua miguu yako unaondoka, si ndio? Unanidharau mimi eti? Kwa maana hiyo nao yaongea yote kwako wewe ni upuuzi. Basi tutaonana, kama mimi sikukuzaa, nenda, tutaonana.
Na kuanzia leo hii sihitaji kuendelea kumsikia utamimu huu ndani kwangu. Huu Tamimu umekuwa nani sasa labda? Maana yake imekuwa nyimbo kila saa Tamimu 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 amekuwa nani? Kama una kazi ya kufanya hapo, naomba nyanyuka kafanya shughuli zako zingine.
Hapana. Unapoelekea unafeli mume wangu.
Kama una maneno mengine ya kuzungumza na mimi, hebu nenda kafanya shughuli zako zingine bwana.
Hata kama amekukosea, unawezaje kuruhusu maumivu ya jana yakavunja kesho yako?
Sikiliza nikwambie, sihitaji methali zako. Ninaomba ukaendelee na shughuli zako. Ninaomba usinivuruge mke wangu, kichwa changu kishachanganyikiwa sasa hivi. Hapo nataka habari za Tamimu. Tamimu ndo nani sasa? Amekuwa nani humu ndani? Eh? Tamimu amekuwa nani? Wewe ndio umekuwa msaada kwake, si ndio manake? Wewe unajua ni kitu gani mimi ambacho amenifanyia Tamimu? Alafu leo hii unakuja unaniombea msamaha. Kwani sikiza nikwambie kitu kimoja. Sihitaji kuendelea kusikiza upuuzi wako. Nitakuja kuchukua maamuzi ambayo atakuja kunikosti mimi.
Hivi unadhani utaishije?
Sasa wewe kuna kitu nakitafuta na mimi sitaki hicho kitu ambacho nitafuta kifanikiwe. Sawa eh?
Ehe, ndugu wangu. Leo Nimekwazika mpaka nikafika mwisho. Yaani ameniuzi nikafika nikatamani nimkamate ni
Kwani ni nani mama?
Si huyo ndugu yako sura ya baba. Yaani leo kaniuzi mpaka kanifikisha hapa. Hivi wakutuambia sisi ni maibilisi, sisi tunafanya mambo ya kishetani eh? Namwambia vizuri mwanangu kuhusu dada yako marehemu, ananiambia sisi tunayoyafanya Mungu hataki, ina maana sisi tunamuonyea shemeji yake. Hivi kweli eh?
Sio kweli mama.
Yaani leo kaniuzi mimi, yaani yule kamkopi baba yake kwa mkono, baba yenu hivyo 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 kama huyo ndugu yenu.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante shemeji. Za siku nyingi.
Kiukweli nashukuru Mungu. Vipi wewe uko tokako?
Nami pia nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mungu anasaidia. Shemeji, kwanza napenda nikuombe radhi au nikuombe msamaha kwa kile ambacho kilichotokea baina yako wewe na mume wangu. Mimi binafsi sikupendezewa nacho kile kitendo, na ndio maana nimeweza kunyanyua mguu wangu na kuweza kufika hapa nyumbani kwako.
Labda nikuondoe hofu. Kiko ni ndugu yangu na ataendelea kuwa ndugu yangu, na wewe ni shemeji yangu, utaendelea kuwa shemeji yangu tu.
Lakini shemeji, unaweza ukaniambia wewe na mume wangu mnagombea nini? Au mna tofauti gani?
Shemeji, hakika hata mimi mwenyewe sielewi chochote, maana nimeshangaa tu Brother Kiko ni ananipandishia maneno hata mengine hata sielewi.
Lakini mama, tuachane naye. Huku nilikotoka huku, shoga yangu mmoja huyo ninamwamini sana. Unajua kuna mipango ya Mungu na kuna binadamu.
Ndio.
Sasa kuhusu swala la dada, kuna mtaalamu nimempata. Shida ni nauli yetu tu. Yaani anamwamini vibaya mno. Kila kitu kitanyooka, mimi na wewe, wewe na Mungu. Tutakuwa sambamba. Achana na kaka huyo, yani asikuumize kichwa.
Yaani huyo sasa naona anaweza akatuonyesha mkanda kamili kuhusu marehemu. Mimi naumia kweli, naumia kweli kuhusu mwanangu.
Bila shaka. Usiwaze. Mimi mwenyewe naumia.
Hilo limeisha hilo. Hilo tutaenda tu. Hata kama tuitwe mashetani, tuitwe maibilisi, tuitwe maana, hata wakituambia uchawi, potelea mbali, tutaenda. Mimi mradi nijue tu kifo cha mwanangu.
Chozi la kifo.
Mpaka nimeweza kutoka hapa nikaja nyumbani kuja kujua suluhisho ni nini. Eh? Pia bado akanivurumusha, ila bado sijapata jibu mpaka sasa.
Sasa kama una unachojua, inawezekana vipi tu mkaekeana mabifu hali ya kuwa mimi najua wewe na Kiko ni ndugu, sio marafiki?
Sielewi chochote sababu yule mimi ni rafiki yangu.
Basi sawa, ila mimi nirudie tu kama vile nilivyosema awali, nikuombe msamaha na pia naomba umsamehe Kiko.
Amani imepotea, matatizo yamekuwa upande wangu, kila siku yanaferi mambo yangu, shagombana marafiki ndugu zangu, wapi tegemea? Subira nilisubiri, ila chozi la tiririka, mawazo yashika kiri, au nyota imefifia. Chozi la kifo, chozi la kifo, chozi la kifo, moyoni